Akaniambia hapa sina keshi, ikabidi nimtumie. Kwa hiyo akabidi anitumie mimi hela. Ile hela akanitumia, nikahakikisha pale muamala umeingia, nikatoka pale nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Kwa muda niliomaliza kazi ilikuwa kama saa 9 mchana. Nikamaliza kazi ilikuwa mida kama ya saa 4. Nikaenda kutoa kuja kukagua naletewa message na Airtel Money kwamba muamala uliofanyika umerudishwa. Ilikuwa ni shilingi 10,000.
Ulipaji wa fedha kupitia mitandao ya simu ni teknolojia iliyoleta urahisi wa kuuza na kununua bidhaa na huduma kati ya mfanyabiashara na mteja. Teknolojia hii imerahisisha kwa kiwango kikubwa sana suala la malipo, kwani hakuna tena ulazima wa mteja kutembea na mzigo mkubwa wa fedha ili kununua bidhaa ama kupata huduma. Licha ya faida hizo, bado wafanyabiashara wanakutana na madhila ya utapeli kutoka kwa wateja wasiokuwa waaminifu ambao wamekuwa wakilipa miamala kwa wauzaji kisha kuirudisha punde tu baada ya kufanya malipo.
Ilishawahi kutokea. Lakini huwa kuna mwanzo ndo kulikuwa wanarudisha hela bila kuuliza, lakini sasa hivi kuna utaratibu. Huwa pesa ikienda kwa wakala, mteja akihitaji kurudisha huwa anamuuliza wakala kwanza. Kama alimhudumia huwa warudishe. Kwa kama hajamhudumia ndo anamrudishia hela yake. Wakala ndo anaruhusu kwa sasa hivi. Kwa mwanzo ilikuwa ni hasara, ndo maana ila tulikuwa tunakuwa makini tu kuhakikisha labda mteja anayetoa pesa hapa unaangalia muamala wake, unarekodi muamala, kwa hiyo inakuwa salama. Ila sometimes kama huko haupo makini ndio hivyo hela inapotea.
Mi naitwa Flaviana Thomas Temba, ni mkurugenzi wa viatu jumla rejareja. Sisi tunapatikana Sinza Mugabe Kituoni. Duka letu sisi linadili na watu wengi sana. Hii brand yetu ni kubwa sana na imeanza siku nyingi. Kwa hiyo tunadili na watu wengi sana tofauti tofauti. Tunadili na watu wa mikoani, tunadili na watu wa nje ya nchi ya Tanzania kama Kongo, Malawi, na Kenya na nchi nyingine jirani za hapa Afrika. Sasa kuna swala la kudili na wateja tofauti tofauti ambao kuna wale wa rejareja na kuna wale wa jumla. Unakuta kuna mteja yuko mkoani anakutumia hela. Anakutumia, anaagiza oda yake kubwa tu, anaweza kuagiza oda ya 700,000, 800,000, 900,000 mpaka hata milioni 3. Hasa unapomwandalia ile oda yake, anakutumia hela kabisa, anakutumia hela yako vizuri. Sasa ukishatuma mzigo wake anarudisha hela. Umeona? Sasa hapa akisharudisha hela hapo kazi na jinsi ya kumpata ni changamoto, kwa sababu hujui anakaa labda anakaa Mwanza sehemu gani.
Tumepata changamoto sana kupitia kwenye mfumo wa malipo. Maana kwa sababu ulikuwa watu wengi wanalipa kwenye simu. Kwa hiyo watu wanalipa kwenye simu, mwisho wa siku unapata muamala haupo kabisa. Mtu amekuonyesha muamala huu hapa umelipwa kwa Ariel Simba ambao ni Zebra business number. Alafu baadaye wakati wa kufanya mahesabu unapata ule muamala haupo. Yaani kwenye simu ule muamala haupo. Lakini mteja amekuonyesha kabisa amelipa. Kumbe zile pesa wanazireverse, wanazirudi. Ambapo imekuwa kila wiki tunapata maybe loss kama ya 100,000 ama 50,000. Ina maana kwa mwezi ukipiga hesabu umepoteza karibu 300,000 hata sometimes 400,000.
Hapo zamani tulikuwa tunabeba pesa mfukoni, alafu unatoka eneo moja kwenda lingine, unasafiri ili kumfikishia mtu pesa au kufanya malipo. Lakini muda umekwenda, teknolojia, zama zimebadilika. Sasa unaweza ukatuma pesa kwa kutumia tu simu yako ya mkononi au kwenda kwa wakala na pesa itafika sehemu husika. Sasa tunajiuliza, je, tunarudi tena kwenye zama za kushika pesa na kupelekeana au tunafanyaje? Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.